Hakuna mtu yote aliyekuona?
Amna mtu yote aliyoniona bana. Kuwa na amani.
Basi ingia ndani.
Ndugu yangu, hivi huoni kama unahatarisha maisha yako?
Kwa nini labda?
Nimekuona umeingiza mwanafunzi ndani.
Kwani kuna jambo gani la ajabu hapo?
Cha ajabu kipo, kumbuka wewe ni mwanafunzi lakini. Na ni hatari kubwa sana kutembea na mwanafunzi. Serikali hairuhusu.
Sasa usichokijua, hao wanafunzi hao ndio wazuri na watamu sana. Alafu huwa hawana gharama.
Watakuponza wale kwa sababu kuna sheria, sheria itakufunga. Wanawake mbona hapo kibao hapa? Tafuta mwanamke, ishi naye.
Kwa ushauri wako na muda huu ungeutumia kutafuta hela umeme, ingekuwa ni jambo zuri sana.
Vipi, ulifanikiwa kupata pesa?
Naachaje sasa? Wewe unanijua?
Mimi nakukubali hapo mpenzi wangu.
Afu kingine, si anaamini kwamba mimi kweli ni mwanafunzi.
Sikia sasa. Pita humo humo. Humo humo. Unajua sisi tunaweza tukaishi na tukasurvive. Kikubwa ni akili tu. Na wewe ni miakili mingi.
Alafu sasa kuna mchongo nausikilizia. Ukitiki tu. Oya, tunaishi vizuri.
Hapo ndo ninapokupenda. Basi nenda ukapumzike.
Aya, poa.
Sawa. Kwa sababu siku zimebaki chache sana, wewe mwenyewe unaelewa. Kwa hiyo itabidi tukamilishe.
Mshikaji mwenyewe nenda.
Basi poa. Poa.
Yule ni nani?
Amna bana, alikuwa ananiulizia tu njia. Kuna ubaya?
Hakuna ubaya, lakini wasiwasi, unajua ndo akili. Sasa sikia, mimi natoka naelekea hapo, funguo basi hizi.
Basi sawa. Acha mimi niende nyumbani mara moja nikabadilishe nguo. Baada ya hapo nitaenda.
Usisahau.
Aya.
Haya.
Ah, jirani, hata salamu.
Jirani, samani. Hivi hukumuona mtu yote kuingia humu ndani?
Mtu? Ah, ndio. Nilimwona yule mwanafunzi wako yule. Alikuja hapa ila alivaa nguo za nyumbani. Pia kuna mtu alikuja naye wa kiume. Sasa sijui ni nani yake. Alafu chingine alikuja na gari kilikuu. Alichukua kila kitu humu ndani. Sasa nilijua labda jirani unahama.